Mogo kwenda ni malo sana. To wiyi wil gi ndawa kuom thuolo mar higa midhi chako.
Unajua utawezana na mimi basi. Awacho kaka jaluo lima. Wabiro e liel ka. To kik walokre joma ok kia gimomiyo wan ka. Jaluo ong'e gimomiyo en jaluo.
To wafanye moja mbili tatu kaka timo. Golo. Ketna kwaya no makelo chunya.
Adwa record. Wakane. Kik awuog maonge simu to already aonge godo.
Karibu sana mheshimiwa. Karibu sana uomboleze nasi. Karibu sana. DJ, sana mheshimiwa Amani. Karibu sana. Karibu sana mheshimiwa. Karibu sana.
Sana kusikia ombi letu. Kwa hivyo tutulie tu kidogo kidogo. Hii shughuli itachukua kama 5 minutes, 10 minutes. Sasa wamama oye! Wamama oye! Kwanza kabisa karibu katika Hospital Ward katika Mathare.
Pamoja na mheshimiwa na serikali. Tunasema asante sana na Mungu awabariki. Thank you so much.
Mwingine yuko pale nyuma, mkitoa hiyo space media wataona yule pia amelala. Mama, hebu songa hivi na huyo mtoto, nataka tuone mpaka mwisho, tunataka tuone sura yake mtoto. Jameni, mnaona huyu mtoto huyu aliseviwa na baba yake, ikiwa stairs had completely been burnt, akadecide ameshika huyu na maisha yake. Bahati nzuri this baba, I have baptized him, this child sasa anaitwa Blessed. This one is an angel. Nimebatiza yeye kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Elected that this child shall do what? Shall succeed. Tumemwombea na baba yake tumebariki, nasikia kwamba ni wawili. Haya, guza hii tu kwa mkono. Asante sana, mtaweka huko. Hii blanketi pia isaidie kushika hii na mchele, saidia waziri huyo atashika tu na mkono.
Aiguze tuna mkono, alafu ingizwe huko ndani. Ataishika tuna mkono, ingizwe huko ndani. Haya, chukua hii mattress moja, apewe akabidhiwe na waziri, ataishika tu na mkono wakati analala, at least mguu iwe inaweza kuwa shika tu na mattress ile mzuri. Koro kama ne dwaro mogicha tena leka min ochokane kati. Haya, na hii ilikuwa ni sawa, hii sanitary towels patia waziri akabidhi huyo mama hiyo sanitary towel. Lori mzima ziko pale, zitapewa hao waathiriwa na wale wanakaa pamoja.
Serikali ya Mheshimiwa Rais itahakikisha one, wale familia ambao wamepata hii janga, chakula ya kutosha imefika. Na kwa sasa nimefika na mchere, na pia nimefika na maharagwe, pia nimefika na sabuni, pia nimefika na mattresses, pia nimefika na blanketi, na pia na masahani na sufuria,
Asante sana.
na pia nimefika na sanitary towels ya akina mama. Njuu Mheshimiwa Rais amehakikisha hizo bidhaa zote zimepatikana. Jameni, si mnaona rais anamjali? Hiyo bidhaa zote sio za waziri, ni za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Amesema nifike hapa niseme pole kwanza na chakula ya kutosha ya hiyo familia, pia na vifaa ya kuhakikisha wanaweza mpata mahali ya kulala mzuri, walalie mattresses, wajifunike na blanketi, sabuni ya kuoga na kuosha vyombo na kuosha nguo, na pia vitu ya kupika, sufuria na sahani, na pia kina mama wapate sanitary towels, si ndio hiyo? Kwa hivyo kwa sasa hiyo ndio imefika hapa. Ya pili, na naona zimeanza kutoka pale, oh, hiyo ni sambo. Zile zingine familia zile zimeathirika zitaandamana na DC ili waweze kuchukua bidhaa zao. Yes. Ili ambayo ingine Rais wa Jamhuri ya Kenya amesema na amenituma kwenu ni kwamba all the bills, hospital bills za wale ambao wako hospitali, yeye na serikali yake ya Kenya atashughulikia hizo bills zote. Ile ingine ambaye pia Rais wa Jamhuri ameniambia nifike niwaelezee ni kwamba ako na huzuni na atahakikisha the national government and the county government of Nairobi are working together so that we can reduce the number of disasters as the one which occurred the previous day. Kwa hivyo, na ndio maana governor wa Nairobi Mheshimiwa Sakaja tumeongea na yeye kwa simu, akaniambia pia nikifika ni wasalimu na nitoe risala za rambirambi, na atafika yeye hapa na serikali yake kuomboleza na kusaidia wale ambao wameathirika.
Mimi kwanza niwatolee pole zangu Mathare na sana sana hospital ward imekuwa kama poster boy ya mambo ya disaster, si ndio? Ilianza wakati wa floods, wakati kulikuwa na mvua ya mafuriko. Kenya mzima ilikuwa inamulika Mathare constituency na hospital ward hasa. Tukafika wakati ya demolition, sasa wanataka kutoa watu kwa riparian. Mathare na hospital ward ikakuwa tena ndio kubwa zaidi kuadhirika hapa Kenya mzima. So kwanza nimshukuru rais kwa kusikia wito wakati jana tulikuwa tumeenda Mukuru ku launch housing. Nikamwambia hapa hospital ward, wakati utarudi chumbani kwako kule, tafadhali angalia vile unaweza kusaidia hao watu. Rais alinialika kule, Tukiwa na Mheshimiwa Yusuf, akachukua simu yake akapigia waziri, akaambia waziri, niko hapa na mjumbe wa Mathare. Nimesikia kwamba watu 6 wamekufa, wengine wako hospitali, manyumba yameharibika na kanisa pia imeharibika. Akamwamirisha, akamwambia pigia PS so and so, mimi nataka jawabu, uje hapa leo. Na ndio huyu waziri amekuja. Huyu waziri bado mimi namuita mheshimiwa. Mnajua waziri juzi ule alichukua mahali ya public service anaitwa Mheshimiwa Ruku. Mnamjua vizuri? Huyu tumekaa naye bungeni. Wengine wakamwambia utaingia pale kwa salama, akaniambia wewe, mimi nilikuwa mjumbe. Hii mambo ya ground ninajua, nitakuja na tutakuja tuingie. Amekuja hajakuja? Yeye mwenyewe mimi sitaki kumzungumzia, yeye ndio yuko na ile jawabu ameambiwa na rais, lakini lilitaja mambo 3 ama 4.